Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hakuna maana yoyote ile ya kushangilia mwaka mpya, ya kufurahia kubadilika kwa tarehe na kuwa leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 kama mienendo yetu na matendo yetu yatabaki yale yale. Hakuna sababu yoyote ile ya kusherekea mwaka mpya kama dhamira yetu na njia zetu zitabaki zile zile, kama mipango yetu na kama namna ya kumwabudu Mungu nayo itabaki ile. Viongozi wetu wanatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba kwanza tunakuwa wasafi vya kutosha, na ndiyo maana hapa wote mmekomunika ili kuwa wasafi kwa ajili ya kuzipokea baraka za Mwenyezi Mungu katika huu mwaka mpya. Na unapopokea hizi baraka za Mwenyezi Mungu katika mwaka mpya, umeipata neema ya Bwana, umepata baraka za Bwana, na hivyo hivyo umepata kibali cha Mungu, umepata leseni ya Mungu ya kufanya sasa lolote lile unalolitaka. Katika kumwabudu Mungu wako umebarikiwa. Katika kuhakikisha imani yako ni kubwa mbele za Mungu umeipata. Lakini katika kupata baraka na neema ya shughuli zako zote unazozifanya, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, wewe ni mvuvi, wewe ni mama ntilie, wewe ni mkandarasi, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mtu wa shughuli mbalimbali. Kwa maana ya kwamba tunapouendea mwaka huu, na kwa sababu tumejiandaa vya kutosha, na kwa sababu viongozi wetu wa imani wametuandaa vya kutosha, sasa tuna uhakika wa kwenda kupata mafanikio makubwa kwa lolote tunalolifanya. Na tunashukuru sana viongozi wetu wa imani viongozi wetu wa kiroho walivyotuandaa kikamilifu kuupokea huu mwaka mpya tukiwa na maandalizi ya kutosha, kwa sababu kama mnavyojua hauwezi kuwa msafi unatoka shambani tu unapaka mafuta. Kuna utaratibu wake. Unatoka shambani unaoga vizuri, unajisugua vizuri, na baadaye ili uweze kutakasa, uweze kutakasika, sasa ndio mafuta na perfume vinafuata vya mwisho. Hivyo hivyo na viongozi wetu wa kidini wametufua vizuri, ili kwa sababu hizo baraka za Mungu tunazoziomba hatuwezi tukazipokea tukiwa wachafu. Ni lazima tuwe wasafi vya kutosha, ndiyo baraka hizo za Mwenyezi Mungu tuweze kuzipata. Na mimi kama kiongozi wenu, ambapo nimeshiriki leo katika kanisa hili kuwatakia baraka za mwaka mpya wa 2024, ninawaombea wote kwa pamoja mkafanikiwe. Mtu mwenye kibali cha Mungu hashindwi. Mtu mwenye kibali cha Mungu hashindwi. Mtu mwenye leseni ya Mungu, mtu aliyepewa leseni na Mungu hashindwi. Kwa hiyo nyinyi wote katika shughuli zote mnazoenda kuzifanya, Mwenyezi Mungu akawabariki, akawakinge na maradhi yote yanayoweza kuwarudisha nyuma, akawakinge na zoruba zozote zile zinazoweza kuwarudisha nyuma. Huyu mwaka wa 2024 ukawe wa mafanikio wa kulijenga taifa lenu. Na katika kulijenga taifa kunaanzia katika ngazi ya familia. Unapoijenga familia yako, unapojenga uchumi wa familia yako, unapojenga amani na matumaini katika familia yako, ndipo unapolijenga taifa. Kwa sababu hakuna hata siku moja tutakutana kwenda kulima kwenye shamba la taifa, hakuna hata siku moja tutaenda kuchunga mifugo ya taifa. Sisi wote tunapozijenga familia yetu kuanzia huku chini tukiwa na mafanikio tele, na ndiyo maana na taifa na lenyewe kwa ujumla kupitia mmoja mmoja wa kwetu anaenda kujenga taifa. Sasa baraka zote tumeshaombewa na viongozi wetu. Naamini sasa tunaenda kwa mafanikio makubwa, tunaenda kupokea baraka kubwa na neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hatuna visingizio tena. Find the pathway to win and not an excuse to fail. Find the pathway to win and not an excuse to fail. Tafuta kila njia ya kufanikiwa, njia bora ya kufanikiwa, lakini usilete visingizio vya kushindwa. Kwa hiyo na mimi naamini watu ambao leo tumeoshwa kwa maji, baadaye tukatakaswa kwa damu ya Yesu na baraka zote ambazo tumemwagiwa na Mwenyezi Mungu ambazo tumezichukua hapa, Hatuwezi kushindwa tena, hatuwezi kukwama tena. Kwa hiyo baraka hizi nawatakia kila la heri, nikiwaombea mafanikio makubwa na afya njema. Asanteni sana. Sasa kale ka wimbo basi, nikimaliza hapa mkapige, wakati naenda kukaa pale mkapige basi. Tulaga na hai manila nyahinda giri giri Yesu usumana makanji tulaga mlina shila shaboni mo Yesu ni boni hange nayo. Asante sana. Naomba tusimame wote, vijana wa Shiuna, naomba tusimame wote.
Makofi tena kwa Mwenyezi. Tunakushukuru sana. Mimi sina neno sana kuongeza au kusema, ila tu kusema Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu angaze maisha yako, ili kazi unayoifanya kwa ajili ya watu wote, Mungu mwenyewe atakupa tuzo. Mungu akubariki sana sana. Na kusema kweli, kwa jinsi ninavyoona watu wamekushangilia, ni kusema wanakuunga mikono uendelee kuchapa kazi bila kuchoka. Wageni wetu nasema asante, waumini nasema asante, asante, asante sana. Mungu awabariki. Simameni sasa, inameni mpate baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Mungu aliye chemchemi na asili ya baraka zote, apende kuwapa neema, awamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama na awakinge na madhara yote kwa mwaka mzima. Amina. Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilivu katika matumaini na udumifu katika upendo, mkiwa na saburi takatifu hadi mwisho. Amina. Azipange siku zenu na matendo yenu katika amani yake. Ayasikilize maombi yenu kila wakati na popote mlipo, na kuwafikisha kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Nendeni na amani. Heri ya mwaka.
Mpya tena.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.